My friends, how are you? Tell me. Are you okay?
Yeah.
Did you eating before?
Yeah.
Do you eat? What did you eat?
I don't know.
You don't know it? I come with the food. You know, I have shishi food. You know shishi food?
Yeah.
Yeah. Take the namba mfuko nimpatie mwanangu chakula. Eat, you can eat rice, ugali, chips with chicken. Okay? Yeah?
You know what is ugali? It's pap.
Ugali is like pap, eh?
Pap.
Nimezoea kaivati. No, pop champagne like this. Hey, where?
Wewe.
Mm.
Na hiyo kitu ya chini hiyo.
Where?
Yes.
Wow. Yes. Nashikaje shoga yangu? Tuna pop champagne.
Nashikaga.
Wow. Let me try.
Mwezi wake Ivanti weshi.
Yeah.
Watu wana pop champagne kwa raha zao kabisa bila hata bugdha ya mtu. Kama ambavyo umetazama video hiyo ikimuonyesha Zari mama ya Mjengo akiwa na Shilole wakiweza kupata kinywaji baridi nyumbani. Tuseme sasa hivi ni nyumbani kwa Zari sasa, kwa sababu ni nyumbani kwa Diamond Platnumz Mbezi Beach, ambapo ndipo anaishi Zari kwa sasa pamoja na watoto wake na familia ya Diamond Platnumz. Kama ambavyo umetazama kwa uzuri kabisa video hiyo ikimuonyesha Shilole akiwa pamoja na Zari, na kitu kizuri ni kwamba wawili hawa wamevaa sare, wamevaa chui chui wote kwa pamoja, kitu ambacho kinaendelea kudhihirisha upendo kati yao. Zari na Shishi ni miongoni mwa watu ambao wanapendana sana, kwa sababu kuna baadhi ya comment nimeanza kuziona katika peji ya Shilole wakisema kwamba Shishi anajipendekeza, au ameenda kujifunza Kiingereza sijui nini, lakini kufahamishe tu ya kwamba Shishi ni miongoni mwa watu ambao hawakuwahi kumsema vibaya Zari. Hata alipoachana na Diamond Platnumz, Shishi aliendelea kumzungumza vizuri Zari, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ana kabisa, yani hamuogopi Diamond Platnumz, anamwambia mdogo wangu Zari ndiye mwanamke anayekustahili wewe, rudi kwa Zari. Zari ni mwanamke aliyekupa heshima watoto wawili. Zari ni mwanamke wa kwanza kukupa mtoto wewe. Zari ni mwanamke aliyekufanya unaonekana smart zaidi ya wanawake wengine ambao umedate nao. Kwa nini usirudi kwa Zari? Nakumbuka hata kuna siku aliwahi kupewa mic kuongea. That time Diamond Platnumz yuko na Tanasha, lakini Shishi akajikuta anasema hapana jamani, mimi nikiambiwa sasa hivi nimchagulie Diamond Platnumz mwanamke, nitamwambia rudi kwa Zari, yule ndiye mwanamke anakufaa. Kwa hiyo wale watu ambao mlikuwa mna comment mnasema Shishi anajipendekeza, nadhani si sehemu sahihi ya kusema hilo jambo. Angekuwa mtu mwingine mngesema, lakini kwa Shilole ndio maana hata unamuona Zari yuko happy kabisa, wanagonga cheers hapo. Shishi anamuuliza nataka unifundishe wanashikaje glass ya champagne, kwa sababu anasema ashazoea mambo ya Keivanti, anashika ile chupa nzima nzima. Kwa hiyo Zari akawa anamuonyesha namna ambavyo champagne inashikwa, kwa sababu hivi vinywaji, kila kinywaji huwa kina glasi yake na namna ambavyo glasi inashikwa. Kwa hiyo Shishi hajazoea hayo mambo ya champagne, akaanza kufundishwa na Zari. Ni watu fulani ambao wanapatana sana damu. Hata katika caption yake amesema kwamba yuko na shoga yake Mama T, it means kwamba ni marafiki. Nakumbuka hata Shishi alivyopata matatizo na Uchebe miezi kadhaa iliyopita, baada ya Uchebe kumpiga kipigo kizito kizito, Zari alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliumia sana na hakuficha hisia zake. Aliamua kuandika kupitia Instagram page yake kwa kusema kwamba kwa nini mwanaume unaenda kumpiga mwanamke? Yaani unampiga mwanamke, unamwadhibu kiasi hicho. Hata kama mwanamke amekukosea usimwadhibu kiasi hicho, kwa sababu hauna mamlaka ya kumwadhibu. Mwadhibu kidogo, lakini sio unampiga mpaka unamvimbisha macho kiasi hicho. Kwa hiyo Zari alimpaga pole Shilole, akampigia na simu mami. Nakumbuka alicomment kwa Shishi, watu wakaanza kusema ah, Zari naye anajipendekeza. Alicomment akamwambia nakupigia simu upokei. Watu walivyoona ile comment, Zari naye kujifanya anamjua Shilole, lakini kumbe hawa ni marafiki wa muda mrefu. Sio kwamba Zari alikuwa aoni zile interview za Shishi akimwambia Simba kwamba Simba, kama unataka mwanamke mimi nakwambia rudi kwa Zari. Kwa hiyo Zari alikuwa anaona Shishi hana uadui naye, ni mtu ambaye anampenda, anamkubali, ndio maana ameweza kumkaribisha nyumbani, wameenda kupop champagne kwa pamoja. Kuna mtu gani mwingine star ambaye umemuona ameonekana pale nyumbani zaidi ya watu wa karibu na familia Diamond Platnumz? Mtu kama Noeli ni stylish wake, mtu ambaye anampangilia mavazi kwa sasa hivi pale ambapo Zari anapokuwa anatoka, na Noeli tumeshazoea kumuona katika ile familia. Juma Lokole ukimuona pale ni family friend wa Diamond Platnumz, na watu wengine kina Kenny, sijui kina Lukamba, kina nani, hao ni familia, na wengine pale wanakuwa wapo kazini. Mtu kama Lukamba yupo kazini kwa sababu popote pale ambapo Zari ataenda, yeye ndiye anaenda kumpiga picha. Kwa hiyo mtu wa nje ambaye ameonekana pale nyumbani ni Shishi. Ndio maana watu wengi wakaanza kutoa comment kwamba oh, Shishi anajipendekeza, Shishi kajipeleka sijui nini. Hapana, yule ni shoga yake kabisa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Baadhi ya watu wakawa wanamtania Shishi, wanamwambia utapata mtihani kuongea na Tiffah, kwa sababu Zari anazungumza Kiswahili kizuri.
Tu na mtaelewana. Vipi kuhusiana na Tiffah na Nillan? Tena Tiffah ni mtu fulani ambaye kama aliweza kutesa watu pale airport, wewe kukutesa ni rahisi sana, kwa sababu Kiingereza cha Shilole kinafahamika, ni mtu fulani ambaye ngeli huwa inamsumbua kama wengine ambavyo imekuwa ikitusumbua. Kwa hiyo Shishi bwana, watu wakawa wanampa pole, wanasema kwamba utapata shida kuzungumza na Tiffah, ni bora hata usimsogelee kuzungumza naye, wewe zungumze tu na mama yao, umeona. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini baada ya Zari kuja Tanzania, ameendelea kuonyesha upendo kwa watu tofauti tofauti, hata watu ambao walikuwa wakimzungumzia vibaya. Kama uliona Zari alivyofika pale Wasafi FM siku ile ameenda kutembelea miradi ya mzazi mwenzie, alimkuta pale Juma Lokole, alimuhug, wakacheka, wakafurahi kwa pamoja, kitu ambacho kwa mtu mwingine ingekuwa ngumu kucheka na Juma Lokole. Ingawa hapa katikati Juma Lokole alikuwa ameshaanza kujipendekeza kwa Zari baada ya kusikia Zari anakuja Tanzania, na wakawa wanapigiana simu. Zari nahisi kutoka moyoni aliamua tu kumsamehe Juma, kwa sababu Juma ni miongoni mwa watu ambao walimzungumzia vibaya sana Zari. Alikuwa anasema kwamba Zari tunamwachia, tunampa uwenyekiti wa filter, ni mtu ambaye anajua sana kutumia filter, sio natural, sijui Zari kilomita zimesoma, sijui Zari hafai. Hadi kuna interview moja Juma Lokole alisema kwamba yani nikimuona Diamond Platnumz amerudi kwa Zari, mimi undugu na kumshabikia naacha, yani sitothubutu tena. Juma alisema, na hizo interview zipo. Nakumbuka leo kufanya interview akasema, yani sitomshabikia, undugu mimi naye umekufa na asinijue sijui nini. Leo hii wapi Zari na Diamond wako pamoja, wanalea watoto wao nyumbani Mbezi. Juma ndo kwanza kumposti Zari kutwa kucha, ingawa walishaonana wakazungumza, na hata before Zari kuja Tanzania walikuwa wakipigiana simu, Juma alivyokuwa akisema. Kwa hiyo kuna muda mwingine hapa tunapata funzo katika maisha, wapendanao wakigombana, shika jembe ukalime, na siku wakipatana beba zako kapu ukavune. Kuingilia mahusiano ya watu, kumsema mtu vibaya, kuanza kumwambia usirudiane naye, sijui kumshauri, watu waliojifunika shuka moja wakalala kuanzia jioni mpaka asubuhi, wale watu si watu wa kwenda kuwashauri kuhusiana na mahusiano. Waache mahusiano yao yaende yenyewe. Kama yakivunjika yavunjike, wayavunje wao. Ukianza wao usirudiane naye sijui nini, Juma kibinadamu lazima aone aibu kutokana na vile ambavyo alikuwa akimzungumzia Zari. Wanasema Zari mzee sijui nini. Hata Aristote pia alikuwa akimzungumzia vibaya Zari. Nasubiri tu pale ambapo Zari ataenda kutengeneza nywele kwa Aristote. Aristote sijui atakuwa na hali gani, lakini ni watu ambao walikuwa wakimzungumzia vibaya sana hapo katikati. Oh, yani kilomita zimesoma. Diamond sasa hivi anatakiwa atafute mtoto wa eji yake, mtoto mbichi. Huyu Zari kilomita zimesoma. Huyu Zari habakie tu kwa mama wa watoto sijui nini. We, aliyokuambia nani ng'ombe anazeeka maini nani? Watu bado wanapendana, kinachoangaliwa ni mapenzi, sio kilomita zenu hizo. Kwa hiyo kwa Shishi haijawa kitu kibaya baada ya kumuona pale Mbezi, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akimsupport Zari na anampenda kutoka moyoni, na hata Zari pia anampenda, kwa sababu kipindi kile Shishi amepigwa, kama ambavyo nimekujuza, Zari ni miongoni mwa watu ambao walimpa Shishi pole, na alitoa ushuhuda akasema pia hata yeye kipindi kile yuko na marehemu mume wake Ivan Zedoni alikuwa anampiga sana. Alipoamua kuondoka kwa Ivan na kuachika, watu walimsema vibaya kwamba anaacha mali, anaacha mapesa yote yale, kumbe walikuwa hawajui kama anaenda kuitafuta furaha, ameamua kutoka kwenye kipigo. Kwa hiyo ni watu fulani ambao wameamua leo kujumuika pamoja kuweza kufurahi. Kwa hiyo na mimi nikaona si mbaya nikujuze kinachoendelea kwa upande wa Zari katika mitandao huko, ameendelea kusumbua kweli kweli. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Nimezoea Kaivati. Now na pop champagne like this. Hey, we.
Wewe.
Ina hiyo kitu ya chini hiyo.
We.
Yes.
Wow. Yes. Nashikaje shogangu? Tuna pop champagne.
Inashikaga.
Wow. Let me try.
Mwezi wake Ivanti.
How are you, my friends? How are you? Tell me. Are you okay?
Yeah.
Did you eating before?
Yeah.
Do you eat? What did you eat?
I don't know.
You don't know it? I come with the food. You know, I have shishi food. You know shishi food?
Yeah.
Yeah. Take the namba mfuko nimpatie mwanangu chakula. Eat, you can eat rice, ugali, chips with chicken. Okay? Yeah?
You know what is ugali? It's pap.
Ugali is like eh?
Pap.
Nimezoea Kaivati.